Na bahati hapa Nyamira, mko na mvua kiasi na tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi. Watu wa Nyamira tumekubaliana? Mwisho kabisa mimi nataka niongee na vijana. Vijana wa Nyamira mko? Vijana wa Nyamira mko? Sikizeni. Tulikubaliana ya kwamba ni lazima vile vile tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuko na vijana wengi mamilioni, lakini wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na degree, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Manyumba hizi zetu zote, watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango maalum ya serikali. Tumesema from this year tutafanya mambo manne ya muhimu ili kupanga ajira ya hawa vijana. Na nataka vijana mnisikize kwa makini. Tunapanga ajira kupitia kwa mpango wa housing. Hapa Nyamira, hatua yetu ya kwanza, the first program, tunakuja kuanzisha kabla ya Disemba mwaka huu. Tunataka kujenga nyumba 3,000, tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Nyamira muko? Muko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari? Kazi ya plumber ikipatikana, kazi ya carpenter ikipatikana, kazi ya masonry ikipatikana, kazi ya electrician ikipatikana, kazi ingine yote, kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi. Ama tulikubaliana namna gani? Si tulikubaliana kazi ni kazi jameni? Hata ule mama amekubali, amesema hiyo maneno. Si ndio? So tufanye kazi hiyo. Number 2, mimi nataka niwaeleze hawa wabunge wetu wote, Osero yuko hapa. Tumekubaliana kila ward tunaweka ICT hub.